Tuangazie taarifa nyingine kutoka kaunti ya Migori ambapo hofu imetanda katika kaunti ya Migori baada ya watu wawili kukimbizwa kwenye hospitali ya rufaa walipoonyesha dalili za kipindupindu kama anavyotuarifu Evans Ahao.
Hofu hiyo ilitanda kwa wakazi wa kaunti ya Migori baada ya wakazi wawili kukimbizwa katika hospitali ya rufaa kaunti hiyo. Hii ni baada yao kuonyesha dalili za ugonjwa wa kipindupindu. Wakazi hao wamelalamikia ukosefu wa maji safi mjini Migori licha ya kaunti hiyo kuwa na mto Migori. Wakazi hao vile vile wamelalamikia uhaba wa maji safi mjini humo, huku wakilazimika kuamka mapema ili kupata maji safi kabla wavuvi hawajaingia kwenye mto huo.
Ukiangalia eneo ya Migori Town, hapa hakuna maji. Hiyo ni kitu ya kwanza, na watu wamekaa hapa wengi, wakaji wako wengi, na ukiangalia tuko na maji ya mto ambayo ni Nyasare pamoja na Migori, River Migori. Haitasaidia kwa sababu ile maji sio safi hasa. Kama unaitumia hiyo maji ukichota, ni heri uende asubuhi kabla watu waende wavue na kufanya hizo mambo zingine.
Kulingana na wakazi hao, maeneo mengi hayana maji, jambo ambalo linachangia mlipuko wa magonjwa hatari kama vile kipindupindu. Wakazi hao wameomba serikali ya kaunti ikishirikiana na serikali ya kitaifa kutafuta suluhu ya kudumu na kuwaletea wakazi maji safi.
Sasa hivi tunahofia maisha yetu, sababu ukiangalia kaunti yetu ya Migori hatuwezi tukasema kwamba tuko na maji masafi vile, sababu kuna maeneo mengine ambayo hayana maji. Kama sisi kwetu mahali tunaishi hatuna maji safi ya kunywa, inabidi saa zingine tunaenda kutafuta maji kwingine ama maji ya mtu binafsi. Kumaanisha kaunti yetu ya Migori haijaweka mbinu sana ya kuhakikisha kwamba wananchi wa kawaida wako na maji safi.
Mapema mwaka huu mlipuko wa kipindupindu ulishuhudiwa katika kaunti ya Homa Bay, Siaya, Kiambu na Kisumu. Kulingana na takwimu, watu 122 walipoteza maisha kupitia ugonjwa wa kipindupindu mwaka huu. Nikiripotia Mtazamo wa Dira, jina langu ni Evans Ahao.